Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu iruti. Haki mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Wa Shakahola. Hatuamini pasta. Kwanza huyu kuniambia yeye ni pasta, mimi simtakagi hata kukusikia.
Mimi mngefanya mngeniitia mama Shiko akuje.
Mhm.
Yeye ndio nipe mali yangu. Hata hapa nikiongea naongea tu bora.
Na si ulipewa pesa jana, hata shosho alisema.
Eh, unataka nini ingine na ulipewa pesa na Kalisi
Si unataka nini ingine?
Nilipewa pesa lakini kuna mambo tuliongea hatujamalizana mambo ya mali.
akakurudishia 300,000.
Agreement yangu ya kwamba hiyo expense yote nilitumia sikupewa hiyo pesa. Sasa hata mmeniita nimekuja hapa tuongee, Karisi akuje animalizie vitu yangu mimi niende.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi nilipigia Baba Shiko simu jana, lakini sikuwa najua atafika saa ngapi. Kwa hivyo singekuambia ukose kwenda chama ati umgoje.
Kwa sababu nimeshangaa sana, nimeshangaa kukuta watu wamejaa mpaka wa media kwa nyumba yangu.
Na juu nilikuwa najua tu ukienda utarudi utampata.
Nimeshangaa sana. Mimi sikujua huku nijulisha Baba Shiko anakuja leo. Nilijua unaweza kuniita.
Madhe, si unajua jana ni ulimeza dawa ya pressure hapa. Sikuwa nataka upatwe na pressure. Ona sasa kuja ukae chini, ndamba uke wikare thi mathe.
Afadhali pesa inipotea, maana yake Shiko ni mtoto yangu, ni mtoto wa mtoto yangu na ni mimi nimelelea.
Sasa ukishikwa na pressure hata mali ingine ikiongezewa utakula kweli?
Kitakula tu, hakuna mahali pressure sina control na dawa.
Kuja ujipatie nguvu.
Watu wote wako na pressure Kenya hii, iko control na dawa. Unaona?
Sasa kaa chini ucontrol kwanza, alafu sasa ujue ujue vile kunaenda.
Lakini mimi nimeshindwa, au umekuja kwa nini na wewe nilikufukuza na ukarudishiwa mali yako. Sasa ndio nataka kujua ni kwa nini Baba Shiko mumemuita bila, na wakati mlikuwa mnakula mali hamkuwa mnamuita.
Mm. Mm.
Mbona mnamuita wakati maneno imekuwa? Wewe Baba Shiko, eh?
Si hata wewe ulikuwa unakula hiyo mali. Kwani hukumuita?
Sio sikumuita kwa sababu hata
Mbona una blame hao wanakula mali, wewe hukumuita?
wakati alikuwa analeta mali ndio hiyo ya Susan, hakuna kitu kizuri alilete, eh? Ni kitu ya kunifuga macho macho, yeye amepotelea Uganda na wamama wa Uganda. Unajua wamama wa Uganda si kama sisi, wanakuwaga na heshima na mabwana. Sasa amepotelea huko. Eh? Kabla ya kuongelesha huyu mama wa Uganda ana kneel down
Shisho tukae chini,
Mama.
ndio aongee na yeye.
sisi tumekuja tuongee mambo tutengeneze
Sasa atakuja kutia
Mm.
tumalize.
hata kachukari anitumagi huyu.
Sasa mama,
Hii mambo ya sukari mtuongee, sisi wacha tumalize hii ya sukari
Eh.
mm.
mtuongee hii.
Sasa nikashindwa.
Mama ninakuuliza tu kwa heshima, wewe ni mama yangu. Tulia tu ili tuweze kusikia hii maneno, kwa sababu sasa hii ndio maneno ninasikia saa hii hapa. Tuweze kusikia hii maneno inaenda namna gani, kwa sababu si hata mimi sielewi. Kwa hivyo tulia tu.
Hii maneno inaenda baya sana kwa sababu Spora na dada yake walijua maneno hii yote, hata huyu anafanya harusi na akapokea 300,000 ciao cia muthuri uyu na wajakwambia, na bibi yako ndiye anatakikana kukwambia, kwa hivyo akupatiage heshima.
Mm. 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 Eh. 300. Mm. 300,000.
300,000.
Mhm.
Kandio kana niguo ciĩtagwo no nĩcio rĩngĩ no ngĩhĩtie.
Mm. Mhm.
Na kuna mwingine alikuwa bereni mwenye alioa Shiko, mwenye alizaa na Shiko mtoto anaitwa Edwin au mama baba Brian.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikula 200,000.
200,000.
Hiyo tulipatio sisi wote tukakula. Kitambo tujue
Mathe ndũkĩhorere gũtakĩrĩ kũndũ arathi arie kahora. Horera tondũ ndĩraigua cukari waku tora haica.
kitambo huyu apewe hiyo pesa.
Mhm.
Kitambo atuambie ni Shiko anataka kuolewa bibi yako, tulikuwa already tumekula, tukashangaa kwani sasa ilikuwa hiyo ya Shiko, hiyo ya Edwin. Na nimesema na yeye mtoto anaitwa Brian. Kutoka hapo mimi na yeye Kalisi akakuja anataka Shiko kwa sababu hii family ni family friend zangu kwa Kalisi. Kalisi ni family friend ya mimi kwa hii nyumba.
Mm.
Kwa hivyo tunatembeleana, tukakuta kijana mzuri mwenye ako na pesa.
Na ukakula hiyo.
Akaniambia ati huyu anataka msichana. Nikamwambia kwangu kuna msichana nimelea anaitwa Shiko.
Mm.
Kwa sababu kusema ukweli, wewe hukulea Shiko, mimi nilikuwa na shida ya kushinda nikikupigia nikukwambia unitumie pesa utumi.
Mm.
Ya kulea Shiko. Nikasema huyu kijana akaleta 700,000. Hiyo tulikula mimi na kijana yako mkubwa anaitwa Gashoka. Hiyo tulikula, hatukujulisha hawa, lakini niliwatumia 50,000 wanunue chakula. Bibi yako nikamtumia Susan. Unaona sasa? Sasa ndio nashindwa ile sasa vile wanakuita ufanye nini na wanakuita uone nini, kwa sababu pesa wamekula na tumekula.
Kwani hata wewe mama, wewe ni mama yangu. Kwa kweli hii mambo yote inaweza fanyika mkijua mimi hata kama sikuweza kuleta ile mahali ambayo ya kutosha. Unajua hata Wakikuyu wanasemanga mahali haishangi, yani huwezi malizia kutoa mahali. Wakikuyu wanasemanga ruracio rutithiraga. Hata kama sikuweza kulete mali yote kama jinsi ambavyo ilistahili, itakuwaje mama? Kwa hakika hii mambo yote iweze kufanyika mkijua mimi niko uhai na mimi ndiye baba ya huyu msichana.
Sasa hiyo
Angalau mungenijulisha hii mambo, lakini kwa sababu hamukunijulisha, mliamua kuifanya kichini chini, na sasa hii ndio maneno ninakuja kuipata saa hii.
Sasa hiyo maneno yote utauliza bibi yako kwa sababu ndiye alitaki.
Sipora akisimulia.
Mimi siwezi kukuita ukule mali ati tunakupea mali ya Shiko, tumepewa tukupatie. Bibi yako ndio ako na hiyo jukumu ya kukuita akwambie tunauza mtoto yako, kuja ujue vile hawa wasee watakuja tena. Hata huyu kile sababu nimemchukia sana huyu mtu hana pesa na mambo yake ni mabaya, kwa sababu yeye hata vile alikuja kienyeji. Unaweza kuleta mali kwa watu wawili, ulete kwa Spora na mama yake ukose kunijulisha na ukose kujulisha wazee.
Madhe, si hata wewe ulikula na Gashoka mkiwa wawili ya Kalisi.
Tulikula
Ya Kalisi mlikula mkiwa wawili, hiyo ni kienyeji pia.
Sawa ni kienyeji, lakini najua kuna kitu point. Nimelea watoto wa Shiko, nimelea Shiko mimi mwenyewe, we unajua hivyo, si unajua hivyo?
Ndio.
Na nimelea watoto wa Spora kwa vile Spora bwana yake alikufa. Unaona vile alikufa, wale Wajaruo akaanza kumchukia. Unaona, Spora akarudi kwangu, mimi ndio nalea hawa watoto. Kwa hivyo nikipata kitu yote ya Shiko nasomesha watoto wawili. Huyu akaagi kwa nyumba.
Sasa baba Shiko.
Lakini hata hivyo mama, unajua wewe ni mama yangu. Hata hivyo ni kweli wewe umelea huyu mtoto wangu, lakini hata kama umenielea huyu mtoto mama, kwa ile heshima ya baba mungekubali tu. Ni heri mungenifunulia hili jambo, afadhali mungefanya hii mambo kama mimi nimekaa hapo na museme, ingawa mali imekuja, wewe baba Shiko unajua pali huyu mtoto mimi ndiye nimelea. Kwa hivyo singekubali hata kuchukua mali yote nitoe kwako mama, nikijua kweli wewe ndiye umelea huyu msichana
Kile kilifanya tukose kukuita Uganda. Tulisikia tena umepata bibi Muganda huko sasa, Tukaona hata tukikuita hii mali si mtakula na yeye ukujagi hata nyumbani.
kule Uganda. Unajua hii ni rumors mama.
Tangu kuja nyumbani umemaliza miaka ngapi tangu kuja sasa kwa Susan?
Unajua sasa kuna ile rumors inatembeanga namna hiyo. Na rumors sio kitu mzuri mama yangu. Lakini hata hivyo unajua baba ni baba.
Lakini kile kitu awe mbaya Sasa hivyo ndio hatungekuita na hiyo rumors tunasikia na haikuagi rumors kwa sababu mwanaume hawezi kaa miaka 3 na si nini, hata wale si unasikia hata wale wanasema ni pastor, wale wamekaa kwa kanisa sana wagali na mabibi.
Awe mbaya awe mzuri, baba ni baba.
Siku hizi hakuna mtu mzuri. Kwa hivyo hatuwezi kaa huko miaka 3 kabla hujakuja hapa bila bibi mwingine unapea chako, kwa sababu sisi hutusaidiaji. Pesa yako inaendaga wapi?
Sio hivyo. Sio hivyo mama yangu. Mambo iko sana sana.
Pesa inaendaga wapi yako?
Kwanza wahubiri huwa wanapigwa sana, wahubiri. Lakini unajua si huwa tunasimama na neno la Mungu,
Lakini si umeona hamupigagwi sana, wakati nyinyi mmekuwa chokohora.
lakini tuaminiki, sababu hamtuamini.
Si unaona ule vile amefanya mambo mabaya. Kwa hivyo siku hizi sisi tangu ya huyo mtu wa chokohora hatuamini pasta. Kwanza huyu kuniambia yeye ni pasta, mimi simtakagi hata kukusikia.
Mimi mngefanya mngenitia mama Shiko akuje. Yeye ndio nipe mali yangu. Hata hapa nikiongea naongea kifua.
Na si ulipewa pesa jana, hata shosho alisema. Si unataka nini?
Unataka nini ingine na ulipewa pesa na Kalisi akakurudishia 300,000.
Nilipewa pesa, lakini kuna mambo tuliongea hatujamalizana mambo ya mali. Agreement yangu ya kwamba hiyo expense yote nilitumia sikupewa hiyo pesa. Sasa hata mmeniita nimekuja hapa tuongee, Karisi akuje animalizie vitu yangu mimi niende. Hata hii familia siwezi oa.
Hiyo sasa ni Baba Shiko. Baba Shiko ndio ataamua hizo mambo zote. Na Baba Shiko nilikuambia, nilikuambia Baba Shiko, sasa hapa wewe nimekuita kama mwokozi.
Sasa unaona mmefanya mambo hata mwambii Papa Shiko mpaka mnamweka kwa kisa. Mimi hata sasa
Usipoongea ujue watoto wetu pia wataangamia. Umesikia ile njia madhi anapitia?
Mm. Nasikia.
Usipotuokolea watoto wetu sasa hata mimi ujue mwako wako wikulibe.
Sasa hii maneno
Sasa wewe ndio mwokozi wetu, hata huyu ni wewe na expect muokoe na watu wale wengine wote wako wapi?
Na wewe wakikuingilia ujue hakuna kitu kukupa zaidi ya wanakupenda.
hii mm.
Wanakupendea ndio uamue na wameweka.
Mm.
Mimi nilikuwa na siwezi kukua pamoja na wewe kwa sababu mimi hata ile kitu umekuja kunirashiria hapa si kitu inaweza kunitosha.
Mm. Mm. Mm.
Ha? Kama ulileta vitu 2020, 2020, 2018 na wakati huu hata hujaleta hata kachai. Kwanza kwanza vile umekuja kutoka Uganda na huko nasikiaga madizi iko. Kwa nini huko weka madizi kwa gari uletee Muthoni guo?
Unajua mama, hata
Urehe kwa Muthoni. Umekuja mikono mitupu ile hairabwi. Eh?
nilikuja safari ile ya mbio kwa sababu nilipigiwa simu, hata sikuwa nimejipanga mama yangu. Na
Eh.
Madhe dona niguo unaletewa vitu mingi na Karisi hutosheki.
unajua mambo ya mali, mambo ya mali
Zitocheki.
Kila mtu akikuja huku
ishangi.
Kwani mtu ana hii tumbo inatosha, imetoa hii tumbo imetoa
lazima akuletee kitu, kila mtu akikuja lazima akuletee kitu.
Mm?
watoto wengi. Haiwezi ikapumzika, inakula inakula.
Mm.
Na juu unajua mtu kuna wakati ako nayo anakuleteanga, si wakati
Eh?
Mm.
amekuja bila unampokea hivyo.
Anakosa kwa nini?
Eh.
Afadhali akombe huko mbele kwa pasta aniletee.
Eh.
Ati akope tena.
hii mambo mngeambia Papa Shiko aelewe tu vizuri, ajue anatusaidia aje sisi ambao tumetoa mahali kwa hii boma na tukapotea kama tuko kisa.
Mm. Mm.
Papa Shiko amekuja hapa na ni mzee kama sisi,
Baba Shiko nimemuelezea.
Mumepotea, mlikuwa
atuelezee
Nimemuelezea.
mmefungwa macho, mlikuwa mmefungwa
tuliko. Juu sasa sisi hapa
Nimemuelezea sasa wacha.
macho eh?
tukileta mahali tunapata wanawake tu, kama hii boma haina mzee.
Hakuna mahali mmepotea.
Tukileta mahali tunapata wanawake, tunapata shosho. Sasa sisi tunataka kujua hiyo. Papa Shiko, wewe umekuja mzee kama sisi.
Mm. Ndio.
Mama Shiko angekuwa at least asema kama nilipea mara hata kama nimerudishia, lakini mama huyu mzee mama mzee akijua kama nimerudishiwa mahali. Mama Shiko akuja hapa aseme yenyewe hata alikuwa ameleta mahali lakini amerudishiwa, lakini kuna mambo bado hajarudishiwa yote.
Mm.
Mnaweza ita Mama Shiko akuja hapa ndio huyu akuwe sure.
Sasa unajua kuna mambo inanichanganya hapa. Mara ninasikia Karis, mara ninasikia Edwin.
Ya unaona mnachanganya mpaka mzee.
Hii mambo yote wacheni niwaambie, hakuna vile inaweza isha kama labda hata huyo Karisi sijamuona hapa. Ni mambo ambayo haiwezi ikaendelea kwa sababu imekuwa kisungumukuti kwangu.
Karisi anasimamiwa na shosho, shosho ndiye anamletanga.
Eh, Karizi namsimamia ndiye anataka aoe Shiko, na
Mama yangu ndiye anamletanga huku.
Unaona?
harusi ilikuwa imepangwa
Hizo mambo
Hmm?
ya 20, ya
zote ni madhe amepanga.
Eh.
27 Disemba na huyu na mimi sijui.
Sio?
Wewe kweli unaenda unapanga maharusi ambaye maharusi ambaye haijulikani, unatumia pesa yako, ulikuwa unafikiri unatumia pesa yako ulipo na nani? Kanisa kaagi Equity,
Sure, sure.
Mm.
Baba Shiko ulisema Shiko alikupigia simu akilia, si ndio?
Wacha nikwambie sure. Sure, hii mambo unafanya ni mbaya. Sure, wacha nikwambie ukweli.
Mm.
Hii mambo unafanya ni mbaya.
Ebu
hakuna kitu
Mm.
pastor.
Wewe umekula mahari ya Karis, nilijua jana nikikuja. Hawa nao umekula mahari ya Shiko, mama amekula mahari ya Shiko.
Mm.
So huyu msichana mnamchezea katikati ni kama biashara, mnacheza kama mpira.
Sasa ndio nataka kuambia hizi mambo zote hata
unaona sasa, hata akipigwa
Hai.
hata
tunaongelelea hapa.
Hiyo
akipigwa
Mm.
Hebu
mnafanya mbaya.
akipigiwa simu akuji, ametoroka, anaona aibu.
madhe, madhe, hizi mambo zote
Shiko mwenyewe
Ni aibu wewe sasa.
tunaongelelea. Wacha kusema mambo ya aibu. Huyo mtoto ni pressure na depression ako nayo mahali yako, sio aibu.
Mm. Mm.
Unaona mtu anajililia pake. Baba Shiko, unaona? Hapa kuna mtu umesikia akisema Shiko ako na uchungu.
Eh.
Wewe umekuja juu ya uchungu ya mtoto wako, si ndio?
Hata yeye Shiko alinipigia simu akiwa na uchungu, hata kama hakuweza kunifafanulia,
Umekuja juu ya uchungu. Lakini hapa unasikia kila mtu analilia, huyu analilia mali yake, huyu analilia sijui nini.
anasikia uchungu na ndio anapenda hawa wanaume.
Eh?
Nani alimtafutia na ni yeye peke
alikuwa na kilio,
Shiko hapendi
yake?
alikuwa na kilio.
Karisi, anapenda huyu peke yake.
Lakini hata akipenda Karizi, akikosa kupenda Karizi, hata wewe mzee utajua
Anapenda huyu peke yake.
Hmm?
Karizi ni mtu wa maana. Karizi ni mtu
Shiko ni wa maana kuliko kila kitu hapa. Tunaongelelea Shiko.
Sasa mimi
Kitu ya maana hapa ni Shiko. Because kama hakuna Shiko hatungekuwa tunaongelelea. Sasa Shiko akikufa, mtaongelelea mali nini nini irudishwe
Si mimi
tutaongelea nini?
sijui Karisi itakuwa inatoka juu ya nani?
nitawachwa na hakuna shida, nitawachwa na watoto ya Shiko.
Unasikia anasema mtoto wako akikufa hakuna
Sijali kama amepata
Sasa
nini? Baba Shiko nimekwambia hata sisi tuko kwa shida.
depression kwa sababu ya kukua na wanaume wengine, mimi nitawachwa na watoto yake. Hiyo siwezi kujali,
ndio ni kweli mama, lakini
Na hao watoto wangu nao wakikufa utabaki na nani?
nitabaki na hao.
Wakikufa wote juu ya hizo depression unawawekea madhi.
Watakufa aje na ni kucontrol depression na kukosa kuleta wanaume wengine.
Sasa Shiko mahali yako sahii hata hatujui yako wapi. Alipigia baba yake simu jana na uchungu.
Atapatikana, si tutaenda kwa TV, si TV iko hapa, tutamweka kwa TV amepotea.
ni lazima sikia mama yangu,
Utaambia Karisi aweke
Sikia
wacha
amweke kwa TV na pesa yake.
papa mzee.
nikuambie mama, mama yangu sikia, we ni mama yangu na ninakuheshimu.
Mm. Mm.
Lazima tutafute suluhisho mwafaka kuhusu hili jambo, sababu mimi sitaki msichana wangu aishi maisha ya regret. Ningependa stress simuondokee. Hii mambo yote inaongelewa hapa, lazima tutafute suluhisho.
Na suluhisho ambalo ni la kudumu, mama yangu. Utakubaliana na mimi tu. Hata kama nimefanya mengi ambayo unaona sifanyangi vizuri, mimi bado ni kijana yako. Lakini ukubali hiyo yote mumeifanya, hamukuifanya kwa njia mzuri. Sababu hata kama mimi nimeenda, pia mimi ni mcha Mungu.
Ile kitu utafanya hata kama wewe ni mtu ya Mungu.
Mama yangu.
Sisi wote ni wa Mungu. Mimi nashangaa watu wakisema ati sisi ni wa Mungu, tumeokoka.
Ndio.
Hata sisi ni wa Mungu. Nani anatulinda? Nani
Unajua,
Sasa
ametuamsha?
unaona hata mimi najilaumu shosh.
Sisi wote ni wa Mungu. Ile kitu Pastor, ile kitu itafanya tukae chini tuongee na huyu na huyu mzee.
mm, mm,
Ni wewe ukiondoka kabisa kwa hii nini nyumba, tubaki na baba Shiko na mama Shiko na huyu, tujadiliane maneno ya Shiko kuolewa na Kalisi, na tuachane na Edwin na mtoto ni wa Kalisi, tutamweka kwa Kalisi hata kama si wake.
mm,
Kalisi ndio ako na mali ya kurudishia nyinyi, na already amekurudishia hatuta shida hapa tukiongea. Hata sisi hii maneno imetuchokesha.
Maze mkae mkijua ile mambo yote mnaongea, ile Shiko, ile maisha Shiko anakaa,
Kalisi amekurudishia mali, amerudishia baba Edwin.
mm,
hakai maisha yenye yeye anataka.
Mnafikiri Kalisi anakaaga wapi? Analalaga posta, ana shida Equity.
mm,
He? Kainyuĩ mũrĩ a mũthemba ũrĩkũ mũnine mwana ũrĩa ũngĩ?
mm, mm,
Mnaitisha pesa ingine ati ya nini ya nini? Kalisi alikuwa hapo mkiarrange hiyo harusi. Si nyinyi mkiwa mnaarrange peke yenu na akina Spora na Susan.
Na kama Kalisi mwenyewe amekubali.
Na wewe ukipelekwa kwenye unapelekangwa, kwani unafikirianga anakuanga amelala hiyo hiyo Equity unasema posta?
Nani? Hiyo hakuwagi na shida na hiyo, lakini mmeongezea mpaka jana akaamuka akasema
Si ni yeye alijitolea, alisema anataka kujisacrifice.
Mm.
Alisema anataka kurisk.
Tufanye hivi, mimi nilikuwa nataka hivi, mngenitie mama Shiko. Aseme mjue mzee anasikia tu kama natoa. Mama akuja aseme yenyewe huyu alikuwa ameleta mahari na alinipata na Shiko watu wangapi? Wawili kwa boma.
mm,
Akanipatia mahari. Na kwa nini sikumwambia nikaita wasee wakakuja? Nilikuwa hivi na hivi, aeleze tu mzee asikie vizuri. Kwa sababu nilileta mahari na nikaambia mama vizuri. Mbona usijaita wasee? Akasema hapana. Mama anaweza kuja maybe at least aseme why hakuita wasee. Na akapokea mahari yangu wakiwa wawili na Shiko. Kama ulikuwa ni peshere kwamba nilete wakule na mimi niende nihangaike, sikujua. Lakini akuja alisema mzee wake kwamba huyu kijana alileta mahari hapa, akasema imepaki, anaenda alete alafu afanye harusi.
mm,
Na harusi tulikuwa nayo. Na kwa nini sikuambia mzee au kuambia wewe kama bwana yake? Mama Shiko anaweza kuja akasema hivyo. At least tuwe na ukweli kwamba
Ile kitu unafaa kukua sahii ukifanya pasta ama ukijitetea kwa baba Shiko ni ati ulitoa mali upewe msichana. Sasa ungekuwa unauliza harusi inaendelea ama iendelee. Wachana na mama Shiko.
ai Spora, harusi gani hiyo?
Wachana na mama Shiko. Baba Shiko akiwa hapa ndio kila kitu, na
unaona
Harusi ni ya
nilikwambia hivyo.
mchio
nini hiyo
Baba
mambo hii mambo andi
unaongea kwa
Shiko yeye mwenyewe anatakaje? Baba Shiko
mm.
anatakaje baba Shiko?
unatakaje wewe?
tunataka
Sasa sioni hii mambo yote vile imefanyika namna hiyo, sioni ya kitu ambacho kinaweza endelea hapa Solomon. Hakuna kitu ambacho kitaendelea unless juu mimi nataka mtoto wangu aishiwe na stress, na hatuwezi malizia hii mambo hasa
mjie Baba Shiko. Hata kusema kwamba mtoto wako ishiwe na kushikwa na stress ama nini.
akuwe hapa.
Acha baba Shiko amalize tusikie vile anasema.
Sawa.
Hii maneno sioni kama itaisha kama Shiko hayuko hapa. Hmm?
Na ndio akuja aamue.
Hmm?
Sasa mnajua
Na anaamua nini na harusi haifanyiki.
hata Shiko mwenyewe hatujui kwenye ameenda.
Hmm?
Unasikia vile madhe anasema?
Tunajaribu kumpigia simu tangu jana tangu juzi.
Hmm.
Hata ajali.
Hmm.
Anasema haina shida, bora aletewe pesa.
Pesa.
Tufanye hivi, kitu ya kwanza, tujue venye huyo mtoto atapatika.
Mm. Atapatikana.
Tujue hiyo mtoto ni nini inafaa, anafaa, ama yeye mwenyewe ajifungue aseme. Na hivyo ndivyo nilisema siku ya kwanza.
Mm. Mm.
Ajifungue aseme anataka aje kama mtoto, ama ile maisha tunamchagulia labda sio hiyo anataka.
Mm.
Yeye mwenyewe anaweza jichagulia nini ama nini. Tukiona anapotea njia, tumuadvise kama wazazi.
Mm. Kama wazazi.
Alafu sasa ndio hizi mambo zingine hata za mali hatuwezi ongelea kama mwenye tunaongelea hayuko, hata kama tuseme kichwa imeruka ama kwa hospitali, eh?
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Hauwezi, hata zile makesi zote zinaendangwa Hague.
Mm.
Mtu anaambiwanga kwanza atengenezwe, kichwa irudi sawa, huwezi kesi na mtu hayuko nomo.
Ni kweli. Mm. Kwa
Huyo mtoto kwanza
Shiko si mtu wa simu, ni
sababu
aangaliwe, ajulikane ako na amani ama ni nini.
mabwana ako nao shughuli sina.
tuliongea tu naye kwa simu.
Umesikia?
Sasa mimi nataka aje ajieleze hapa kwa hapa, sababu tuliongea naye kwa simu.
Mi nitapigia Shiko simu, nitamtafuta, nitahakikisha nimetafuta Shiko.
Lazima aje ajieleze ili tuweze kusikia vile anasema, ili tuweze kutatua hii shida.
Love that you show me. I Show